Ladies and gentlemen, bwana leo bwana nimerejea tena. Hii ni Fresh Music, channel yako pendwa sana na ndo chaneli pekee ambayo tunakuletea zile tutorial na maelekezo yote ya FL Studio, Cubase, Studio One na masuala mazima kiujumla ya music production. Bwana leo sina mambo mengi, ila kikubwa nataka nikuelekeze kitu kimoja. Unajua watu wengi wanafanya installation ya plugs na baadaye inakuwa changamoto kuja kuzipata huku katika FL Studio. Bwana, kama wewe ndio mara yako ya kwanza unafungua FL Studio, basi cha kufanya ndio imeshafunguka. Sasa nianze kwa hivi, niwe kidogo, kuna nakumbuka video iliyopita nilifundisha namna gani ya kuinstall FL Studio na tukainstall kwa pamoja na tukaelekezana namna gani ya kuanza kupanga beat na vitu kama hivyo. Sasa video ya leo napenda, kuna comment nilipata kwamba namna gani anaweza kuzilodi baadhi ya plugins zinakuwa ni ngumu yeye kuzilodi huku katika FL Studio, mfano Nexus na zingine zingine. Sasa nikuelekeze kitu kimoja ambacho ni chepesi sana. Unajua before plug hizi hazijakaa hapa kama unavyoziona mimi zangu hizi za kutosha tu hapo. Unaona Swami hizi nazo aina zote, ukizihitaji pia unaweza ukanicheki. Kuna Ampia hapa, kuna Arabic World String, kuna Arcade, kuna hii God Particle ambayo wanatumia sana Niger kwa ajili ya kumaster beat, wanaitumia sana, yani bila hiyo wenyewe hawaoni raha. Yes, kuna Fabric unaona, kuna French Violin, kuna Kontakt 7 ambayo ndani yake kuna library za kutosha, kuna M1, kuna Nexus, kuna MT Power Drum Kit. Hizi ni ngoma ngoma na zile, yani zile drum zote roll. Hii ni Omsphere, Piano Tech, Purity, Gravity, Lily Guitar, Sample Tank, wenyewe wanaizijua hii, ina gitaa kali na Liza natumia sana hii. Kuna Sky Keys ambazo naweza kusema Nigeria ndio ilipolalia bwana, uwezi kwa biti zao za Afrobeat unazosikia zenye ladha za piano ndani, wanatumia sana Sky Keys. Hii solo unapata humo filimbi, violin, string kali na vitu kama hivyo. Sasa bwana, kwa haraka haraka kabisa, ikiwa umekuja hapa hizi zikawa hazipo, so unaona hizi zipo nyingi, ila hapa zikawa hazipo. Cha kwanza kabisa unabidi uende kwenye option. Kwenye option unaenda sehemu kumeandikwa manage plugs. Ukibonyeza hapo unaona mimi zangu zimekuja hizi hapa. Sasa kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza ukuta hizi zinakuja chache sana. Yaani ukweli upo hivyo, zitakuja chache sana. Mimi natumia FL namba 24. Hii hapa 0.2 build ya 4526 ambayo ndo latest ya sasa hivi kabisa, na ukihitaji ipo na kutumia tu, hakuna shida. Sasa cha kwanza kabisa ukishafungua hii dashboard ya, ukishaenda option ukafungua manage plug, hii kikisha kuja hapa sasa kitaanza na kulodi, kishamaliza kulodi zitasoma plug na hapa itakuwa sehemu ya kusearch na hizi zitakuwa zishasoma. First kabisa unakuja hapa kwenye verify plugs, unabonya, yani hapa itakuwa hivi. Kwa wewe utabidi utoe hii on. Iko ni cha kwanza kabisa. Cha pili unashuka hapa chini, unabidi umake sure hizi zilizoselektiwa ziko na tiki zote kama hivi unavyoona. Unaona eh? Sasa baada ya hivi kitakachofuata unakuja kwenye hapa scan option. Ukiona kwenye scan option, cha kwanza kabisa hiki zima, hiki ikiwa kimewaka zima, hiki nacho kikiwa try to prevent pop-up window zima. Acha mbili za mwisho, combine 32 na 64 byte version of plugs, hizi acha. Combine VST and VST3 version of plugs, hii acha. Sawa sawa. Baada hapo kwenye option always on top nayo washa hizi tatu, yani hizi mbili za mwisho na hii peke yake utaiwasha kama unavyoona mimi, basi na wewe utafanya kama hivi. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye find installed plug. Sijui umenielewa. Ukisha bonyeza hapa, hii itaanza kujilodi. Mfano ukibonyeza, unaona inaanza kulodi. Hapo itaanza kuskani plug zote. Yani itaskani, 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 itaskani zote. Kama plug ndo kwanza umeinstall, yenyewe itakuwa na rangi ya njano. Mfano sina kumbukumbu kuna plug ambayo sijaiselect, lakini hizi plug zote nilisha install, ndio unaona zina rangi nyeupe. Lakini plug ukiwa ndo kwanza umeinstall itakuwa na rangi ya njano. Mfano twende, kuna plug mpya kabisa nimeichukua siku ya jana ambayo imenifikia hivi karibuni. Let me show you something. Okay. Mfano kuna plug hii hapa.
French violin nimefungua. Mfano hii hapa. Umeiona hii? Sasa hii hapa siwezi nikaifungua kwa sababu hii yenyewe hii plug say hii ni filimbi hatari sana. Hii ya kwenye Kontakt haihusiani na kule. Yes, ningefanya mfano wa plug. Yes, hii hapa. Bana, nina hii hapa Ampere Sound China Dad. Hii hapa. Umeiona? Okay, cha kwanza kabisa acha tufanye extraction. Extract here. Kwanza tufanye extraction ambayo itafunguka hapa. Umeimalize hapo. Unaona eh? Acha tuone imalize hapo. Acha tuone imalize hapo. Yes, nikukumbushe tu bwana, mimi wananiita Prince Shibo, Shibo the Prince. Pia nisiache kuwakumbusha wadau wangu wote ambao tunapeana hizi plug, ni mwendo ule ule tu, tunatafutana kwa namba za simu za 069 33 140 17. Kwenye description hapo chini utaona namba zangu za simu zote za Airtel na Tigo. Unaweza ukanipigia, lakini vizuri zaidi kama ukinitafuta pia kwa WhatsApp na inakuwa poa. Ukinipigia napokea, tunaongea, tunayapanga, tunaelekezana unahitaji kitu gani, tunapeana. Kama itakuwa kitu ni kikubwa sana basi tutakuwa tunachangia, kama utatoa bando basi hivyo vitu kama hivyo ndio tunaofanya. Pia kama wewe ndo kwanza unaanza kufanya production ya mziki bwana, hapa ndo sehemu yake bwana. Nikuoneshe tu miongoni ya plugs ambazo ninazo na ni matata. Mimi nikwambie tu kwamba ni matata. Mfano ni Fabric bwana, hii ni moja ya plugs matata sana. Fabric CL bwana, humu ndani kuna guitar, humu ndani kuna leads, humu ndani kuna SA. Mfano guitar hizi hapa, hebu tusikie hii hapa ndugu yangu. Umesikia hii gitaa? Ina ile ladha yenyewe kabisa. Hii ni Fabric kama unavyoiona bwana, ipo. Yes, ukihitaji pia. Ukiachana na hiyo pia kuna vitu vya mfano French violin hii hapa. Look at this. Do you see this? Hii bwana nayo ipo na ni tamu sana. Bwana, nimeona zoezi letu kama limeisha huku la kufanya extraction ni hii hapa. Ni install hii. Nikisha install, yes, hii bwana kuinstall itakuwa ngumu sana kwa sababu yenyewe mpaka nimeweze kufanya tena instruction ya pili hapa. Sasa nikuelekeze tu, nita select hizi zote kasoro hiki cha chini kwa sababu hiki chenyewe sio web, sio zip. Nitabonyeza hii hapa ya chini afu nitafanya extract here. Yes, itaanza kufanya extraction na nikukumbushe hii ni inayofanya extraction hapa ni Ampere Sound yenyewe ni Ampere China Dad. Bwana, hii ni filimbi moja kwa wale ambao wanamfuatilia sana Ayolizer, ameshawahi kuiposti na akasema amepata kifaa kipya, na nakumbuka mtu kama Mafeeling alicomment chini kwamba niko njiani kuifuata na vitu kama hivyo. Bwana, tunayo na ukihitaji unaipata. Yenyewe ina GB 3.86 ambayo kwa mahesabu nakwambia ni GB 4. Kwa hiyo ni wewe tu, tunawasiliana, unaipata na mambo yanakuwa shwari shwariga. Bwana, niendelee kufanya review ya plug zingine. Hiyo tumeona Fabric, tumeona French Violin. Yes, then tena tukatazame nyingine ambayo si nyingine bwana, tukatazame ambayo kidogo itakuwa na uzuri, Sky Keys hii hapa. Hebu itazame Sky Keys, ni moja ya plug ambayo naweza kusema sijui nizungumziaje, lakini bana, ukichagua acoustic, hebu chagua hii soft piano afu uone hii bwana kitu ina nini bwana, hii kitu hatari. Ngoja tuweke mfano 90, tuweke 87. Yes, yapo. Ngoja tuchague faster faster hapa kodi ambazo tayari nishazifanya. Jua nina kodi nyingi sana ndugu zangu, kodi nyingi. Ukizihitaji hizi nazo ambao kodi tayari zishapangwa bwana, zipo. Hii hapa mfano, hii hapa, hizi ni kompa. Listen to this, sikilize hii inavyo sound ya hapa. Yeah. Oh, oh. Bwana, kama unavyoona bwana, hizi ambazo zishapangwa zipo nyingi tu, zipo nyingi hizi, ziko nyingi, ziko hizi za singeli, zipo za reggae, reggaeton, ziko za piano, unaona eh?
Zipo za flavor, zipo za kompa za kutosha tu na preset nyingi nyingi zipo pia ukizihitaji. Bwana, nimekuonesha tu Sky Keys utamu ambao upo nao ukienda kwenye mfano soft piano, kama umeisikia ilivyokuwa soft na imetulia. Unaona eh? Yes, tukirudi huku eti tukatazame. Yes, imeshamaliza hii hapa kama unavyoiona. Hii hapa. Tuna install sasa. Yes, open. To install. Yes, hiyo. Bwana, yapo maelekezo ndo kama unavyoyaona full. Yes, yes, yes. Bwana, installation kwangu inakuwa faster kutokana na mashine yangu pia si ya kitoto, mashine ya kazi. Bwana, hii ni China Dadi. Bwana, filimbi moja matata utaenda kuiona. Sawa. Sasa tunarudi tena hapa. Kama nilivyokuambia mwanzo, kama plug yoyote ambayo utakuwa umeinstall sasa hivi au wakati ambao tayari FL ishakuwa open au ikiwa tayari ulisha install. Samani, message imeingia kwenye simu yangu. Unaona eh? Sawa. Cha kufanya ukienda sasa kwenye find installed plug, tunarudia kama nilivyokuambia. Yenyewe itakuja lakini ikiwa ina rangi ya njano, ikiwa inamaanisha hii plug ni mpya, imeingia sasa hivi. Sawa sawa. Basi tunafuata hii hapa. Unaona? Yes, tunaendelea kama tulipoishia. Bwana, utaiona ikiwa yenyewe ina rangi ya njano. Hii ndio tulio install sasa hivi, Ampere China Dadi. Tuweke nyota. Ukishaweka nyota inamaanisha sasa inaenda kutokea kule. Twende eka chini kidogo hii. Twende hapa Ampere China Dadi hii hapa. Unaona mwanzo ilikuwa haipo. Tunaiclick. Baada ya kuclick yenyewe inafunguka kama unavyoiona. Aisee, ngoja hii niizamishe huku chini hili nipate wasaa mkubwa wa kuonekana hii. Yes. Kama unavyoiona hapo Ampere China Dadi. Bwana, watu wanaitafuta sana hii, mimi ninayo na ipo, ukihitaji unaipata pia. Yes, bwana, hapa wanakuambia load sample failed, plugin will not make sound. Manake hapa hata ukipiga hakuna sound itatokea kwa sababu bado hauja direct library yake. Sawa. Kule ambako tume extract mwanzo kule ndo library inajijenga na si nyingine. Hii hapa unaona ACDD, yani Ampere China Dadi. Library zake ziko hapo, ina GB 5 kama unaona GB hizo, unaona GB hizo 5. Yes, unarudi kwenye hii plug, unabonyeza kwenye hii alama ya setting, unaenda hapa, unaona hapa kwa pass not found, unaenda kwenye browser, kisha browser unaangalia sasa, je, ile local disk gani bwana, je yuko ndo hipo, unaifuata ilipo ile. Hii hapa, si ndio? Unaiselect afu una select folder. Bwana, baada hapa hii itaanza kuload hapa, unaona ina load eh? Voices zina load hizo. Yes, inakata tu, nasikilizia hii nayo utaona hapa inazunguka. Yes, hapo inavyozunguka ndio ina load hizo sound ya hii filimbi. Yes, imemaliza. Haujamaliza, tupige kidogo usikie. Umesikia kitu hiko? Bana, mimi nikwambie tu, ukikosa hii China Dadi wewe bwana huna kitu. Wewe mwenyewe umesikia utamu wake bwana. Sasa naona na sound ziko nyingi sana hapa, lakini leo sijaja kwa ajili kuonesha hizi plug na nikuonesha tu kama kukuonesha baadhi ya plug, lakini lengo kubwa ni kukuonesha namna gani na load plug zingine ambazo nimezi install. Bwana, umeona kwamba tunaenda kwenye manager. Baada ya manager tuna find installed plug ambayo itakuwa na rangi ya njano. Hiyo ndio itakuwa mpya kabisa katika FL Studio, ambayo yani hizo zitakuwa za nje, ambayo pale ndo unaziona kama Nexus nini, unazitia alama ya nyota. Kama umeona hizi alama ya nyota, unaona eh? Ukiangalia hapo utaweka alama ya nyota, basi yenyewe ndio itakuja itajitokeza hapa na utaikuwa unaitumia. Bwana, mimi nikuambie tu asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka sasa hivi ambapo tunafikia tamati ya video hii. Bwana, huu ni mwendelezo wa ile ya nyuma ambao namna gani tuna install, namna gani tunaifanya isiwe demo, uwe na uwezo wa kusave. Bwana, kama kawaida ukiingia hapa una save hii bwana, haina shida, haikatai. Una save na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Na ukitaka una load hizi baadhi ya plan nini ambayo nimeshazipita, nimeshazipiga na vitu kama hivyo. Sasa kuna watu walikuwa wananiuliza sana, basi isiwe tabu bwana, mambo mazuri ndo hayo. Na mimi tutakuwa umeelewa. Kama utakuwa na swali lolote utaniuliza na mambo yatakuwa poa kabisa kupitia 069 0693314017. Usiache kutuma comment, usiache kunitafuta, usiache kusubscribe, usiache kushare. Bwana, mimi naitwa Prince Shibo, napenda kuniita Genius Mix. Yes, ukiwa na huduma yoyote unahitaji ya mixing na mastering, au kuna beat umepiga unahitaji kidogo tuliongezee au tulifanyie modification yoyote, oya, mimi nipo, nicheki, au sio? Yeah.